Ya Simba Sport Club imeziandikia taasisi zinazojishughulisha na michezo ya mpira miguu nchi wanakotoka wachezaji wake na walioitwa katika timu zao za taifa, na hii ni kuhitaji wachezaji wake ili kuingia kambini mapema leo hii kujiandaa na mchezo wa robo fainali wa Africa Super League dhidi ya miamba kutoka Misri. Hapa nazungumzia Al Ahly, miamba hawa hapa wa Misri na Afrika kiujumla. Mchezo utachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 20 mwezi huu. Baadhi ya wachezaji wa Simba wameitwa katika timu zao za taifa kuzitumikia katika michezo za kirafiki, na hii ni kufuatia kwa mujibu wa sheria wa kalenda ya FIFA ambao waga inatenga muda kwa ajili ya timu za taifa, na hii hapa ina faida kwa timu za taifa, maana ndo upandisha renki kutoka nafasi fulani kwenda nafasi fulani. Kuna baadhi ya timu zitapanda na kuna baadhi ya timu zitashuka, na hii ni kufuatana na matokeo ambayo yatayapata katika michezo hizo zitazoshiriki. Na kawaida timu kwa kipindi hiki hapa itashuka dimbani kwa michezo miwili, yaani mchezo wa kwanza na mchezo wa pili. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, Mzamiru Yassin Soremba, Kibu Dennis Kibudi, Miquissone Saido Ntibazonkiza, Enoki Inonga Varane Banka ni baadhi ya wachezaji wa Simba walioitwa katika timu zao za taifa, na Simba kuanza mchakato mara moja wa kuzijulisha taasisi zinazojihusisha na mpira wa miguu katika nchi zao ili kuomba wachezaji hao kurejea katika klabu ya Simba na kuingia kambini mapema hii leo ili kuanza programu ya pamoja, kwani kumbukwe Simba wanaenda kufungua pazia la mashindano yale pale makubwa zaidi barani Afrika dhidi ya miamba ya Al Ahly, mchezo utakaofanyika Dar es Salaam tarehe 20 mwezi huu. Leo Simba Sport Club inaingia kambini kujiandaa kushuka dimbani dhidi ya miamba ya Misri na Afrika kiujumla, yaani Al Ahly. Na kocha Robertinho Vieira Mbrazili huyu anahitaji wachezaji wote wawepo kambini ili kuanza program kwa pamoja na kuandaa mbinu kwa pamoja, na hii itasaidia wachezaji kuwa na umoja zaidi, maana timu za taifa kule wachezaji wanaweza wakatoka kwa kuchelewa, labda inategemea na kalenda yao walivyopangiwa, hivyo basi kusababisha baadhi ya program kwa wachezaji husika kutoendeleza kikamilifu. Na ikumbukwe wachezaji wanaoitwa kwenye timu zao za taifa kwa asilimia kubwa inakuwa ndo wale nyota wa timu. Sasa inakuwa timu haina Mzamiru, timu haina Inonga, timu haina Ntibazonkiza. Sasa nini ambacho kinafanyika? Na wakati tukumbuke Simba inajiandaa dhidi ya michuano mikubwa kabisa barani Afrika, na ndo michuano zinazoanza kwa mara ya kwanza, na Simba akiwa mwenyeji wa mashindano hayo. Hii ni historia nyingine ambayo inaandikwa dhidi ya Simba Sport Club. Baadhi ya wachezaji wa Simba Sport Club licha ya kuitwa tu katika timu zao za taifa, bali wameshawasili mpaka hivi sasa. Nao ni Mzamiru Yassin, Akib Dennis katika timu ya taifa Tanzania, hawa washawasili. Enoki Inonga ye tayari ashawasili mapema, ingawa kwa wadau wengi wamejiuliza huyu hapa mwamba mbona alikuwa ni majeruhi na michezo kadhaa za klabu ya Simba hatujamuona, imekuwaje ameitwa kwenye kikosi cha taifa? Pia siku ya mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly ya Misri itakuwa ndo siku ya ufunguzi wa uwanja wa Benjamin William Mkapa, yaani Lupaso, na hii ni baada ya kufungwa kwa miezi kadhaa kupisha swala la ukarabati uliokuwa ukifanyika uwanjani hapo. Pia klabu ya Simba imetangaza rasmi viingilio ambavyo ni rafiki kabisa kwa Mtanzania ili kushuhudia kabumbu hilo hapo itakayopigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na viingilio ni kama ifuatavyo: Platinum ni shilingi 200,000, VIP B ni shilingi 40,000, VIP C ni shilingi 30,000, Orange, inazungumzia vile viti vya orange, ni shilingi 10,000, alafu mzunguko kabisa ni shilingi 7,000. Ni viingilio favorable kabisa kwa maisha ya Mtanzania kwa hivi sasa. VIP A haitakuwepo kwani Kafu wamechukua eneo lile pale kama nafasi yao wao wenyewe. Kwa hiyo nini ambacho kinatakiwa kufanywa ni wanasimba wajitokeze kwa wingi katika kuhakikisha wanaishuhudia klabu yao ikifanya makubwa na kuandika historia miongoni mwa mashabiki wataokuwepo katika uwanja huo siku ya ufunguzi wa mashindano makubwa kabisa barani Afrika. CAF TV, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike. Asante sana.